Ibrahim Doumbia, striker mpya wa Simba Sports Club ambaye amesajiliwa katika dirisha hili la usajili, amepewa mkono wa kwaheri na Mohamed Dewji. Amepewa mkono wa kwaheri na klabu ya Simba Sports Club na mbadala wake ni Fiston Kalala Mayele. Fiston Mayele anakuja ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kuziba pengo la Ibrahim Doumbia ambaye alikuwa amesajiliwa katika dirisha hili la usajili, lakini ikaonekana kama kiwango chake ama uwezo wake hautaweza kuisaidia klabu ya Simba kutokana na malengo ambayo klabu imepanga. Lakini pia ikumbukwe kwamba Simba Sports Club wanashiriki mashindano makubwa kama mashindano ya CAF Champions League, lakini pia ligi yetu ya hapa nyumbani NBC Premier League imekuwa na ushindani mkubwa. So kutokana na hivyo basi Mohamed Dewji pamoja na Simba Sports Club wameamua kumpa mkono wa kwaheri ama kumvunjia mkataba mchezaji huyu ambaye amedumu ndani ya kikosi cha Simba takriban wiki mbili, ili waweze kupata mchezaji ambaye ataweza kucheza namba yake na mwisho wa siku ataweza kuipa matokeo klabu ya Simba. Nikukumbushe tu kwamba kabla hatujafika mbali, hakikisha umesubscribe, lakini pia umeturn on all notification ili uwe mwanafamilia wa kwanza kabisa kupata updates zetu zote ambazo sisi tutakuwekea hapa. Yes, taarifa ambayo imetufikia ni hiyo kwamba Ibrahim Doumbia ambaye alikuwa striker wa klabu ya Simba ambaye amesajiliwa siku chache ama wiki chache zilizopita, nafikiri yapata wiki 2 sasa, amepewa mkono wa kwaheri, na sio tu kupewa mkono wa kwaheri, tajiri Mohamed Dewji amehusika kumwambia kwamba bwana, muda wako unatosha ndani ya kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi. Yes, kwa hiyo tunaomba tukuvunjie mkataba wako utupishe, tunahitaji watu ambao wataweza kutufikisha somewhere. Yes, na hii ni baada ya Simba pamoja Mohamed Dewji mwenyewe pamoja na klabu ya Simba kukaa chini na kufikiria kuhusu mashindano ya klabu bingwa, lakini pia mashindano ya yote kwa maana ligi yetu ya Tanzania, lakini na mashindano yoyote ambayo yatakuwepo, mashindano kama Muungano, mashindano kama CRDB Federation Cup huko mbele. Kwa hiyo baada ya Simba kurelease na kutambua kwamba huyu Ibrahim hatakuwa mchezaji ambaye ataipa matokeo ama ataisaidia Simba Sports Club kupata matokeo, wameamua kumpa mkono wa kwaheri, na hii imetokea baada ya kuwa ameonyesha kiwango chake katika uwanja wa mazoezi, lakini pia katika game ambazo Simba Sports Club amecheza kule nchini Rwanda za CECAFA ama katika yale mashindano ya CECAFA Kagame Cup, basi hakuonesha kile kiwango ambacho pengine viongozi wa Simba walikitaka kukiona kwake, lakini pia tajiri Mohamed Dewji yeye mwenyewe alitaka kukiona kwake. Kwa hiyo baada ya kuwa ameshindwa kufanya hivyo, basi wameamua kumpa mkono wa kwaheri ili ampishe Fiston Kalala Mayele, mchezaji huyu wa zamani wa Young Africans pamoja na Pyramids ya kule nchini Misri. Japo kumekuwa na tetesi nyingi sana kwamba Mayele hawezi kuja kuchezea Simba Sports Club, lakini ukweli ni kwamba Mayele anakuja kuziba pengo la Ibrahim Doumbia. Kwa hiyo Ibrahim Doumbia anaondoka, Mayele ndani. That's why nikakwambia Mayele ndani, Ibrahim Doumbia nje. Hiyo ndo taarifa ambayo imetufikia hivi punde. Simba Sports Club wanaendelea kujijenga, na hii ni baada ya kuwa watu wameibua mijadala mikubwa sana baada ya Simba kucheza game mbili zile ambazo walitoka suluhu ya 0-0 bila kufungana katika mashindano hayo ya CECAFA Kagame Cup. Basi watu waliibua mijadala mikubwa sana kwenye mitandao ya kijamii wakishutumu kwamba Simba kama inacheza hivyo basi haitaweza kufanya vyovyote vile wala haitaweza kufika popote, hasa katika ligi ile ya mabingwa ambayo ina ushindani mkubwa, lakini pia ina vilabu ama ina timu ambazo zina wachezaji wenye quality ya hali ya juu sana. Kwa hiyo inahitaji wachezaji pia Simba Sports Club wenye quality kubwa ili kuweza kuleta ushindani katika ligi hiyo ya mabingwa ambayo Simba Sports Club wamekuwa na historia nzuri sana kwenye ligi ya mabingwa, japo mwaka jana haikuwa bahati, lakini miaka ya nyuma kidogo Simba Sports Club ni klabu ambayo imekuwa na bahati kubwa sana, imekuwa na ushindani mkubwa na vilabu vingine hasa vilabu vya magharibi. Yani klabu ambayo imekuwa haina uoga tena. Kwa hiyo kutokana na historia ambayo wameshaijenga ama wameshaiandika, Wameona kumtumia mchezaji kama Ibrahim Doumbia haitawasaidia vyovyote vile awala au kufika popote, na ikumbukwe tu kwamba huyo anacheza nafasi ya striker, na striker ndo mtu ambaye anategemewa sana uwanjani kuamua matokeo ama kuamua kwamba timu iondokeje leo, tuondoke na matokeo ama tusiondoke na matokeo. Kwa that's why wameamua kumchukua Fiston Kalala Mayele kumreplace kwenye nafasi ya Doumbia, I mean Doumbia. Na ikumbukwe tu kwamba Simba imemaliza msimu uliopita haikuwa na striker, ndio maana klabu ya Simba hakukuwa na top striker ambaye alikuwa yeye jukumu lake ni kufunga. Kwa hiyo baada ya kuwa msimu umemalizika, wakawa wamemuona Doumbia, wakafikiri pengine labda atafaa na kustahili, lakini amefika hapa Tanzania ameondoka na timu tena. Walichokifanya, alifika mapema ili waone uwezo wake kabla ya ligi haijaanza. Akaondoka na timu kuelekea kule nchini Rwanda kushiriki mashindano ya CECAFA Kagame Cup, na kocha akampa nafasi katika mechi ya kwanza ambayo alicheza dakika 15, hakuweza kuonesha uwezo wake. Lakini pia game ya pili iliyofuata alicheza muda mrefu hakuonesha chochote. Game ya tatu ambayo alicheza na Singida Black Stars ndo game ambayo alipata goli la kichwa, lakini haijatosha kuaminisha Simba kwamba anafaa wala au anaendelea kuwepo kuitumikia klabu ya Simba Sports Club. That's why amepewa mkono wa kwaheri na nafasi yake inachukuliwa na Fiston Mayele mwamba huyu. Kuna watu ambao ukiwaambia taarifa za kwamba Fiston Mayele anakuja Simba Sports Club hawaamini. Watu wengine wanafika mbali mpaka wanatukana. Oh, poleni sana, lakini niwaambie tu kwamba tarehe 8 kutakuwa na big surprise kutoka katika klabu ya Simba. Kutakuwa na big surprise ambayo wewe ambaye hutaki kuamini utashuhudia kwa macho yako. Nikukumbushe tu kwamba hakikisha umesubscribe, lakini pia umeturn on all notification ili usipitwe na taarifa ambayo sisi tunakuwekea hapa, na sisi kazi yetu ni kukupa taarifa kama hizi ambazo wewe unapenda kuzisikia. Yes. Sina la ziada, tukutane tena katika wakati mwingine. Bye bye.